Kumekucha Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV inakuletea Good Morning Tanzania na Good Morning East Africa pamoja na Afrika ya Kati. Karibuni sana katika kipindi chetu hiki cha asubuhi. Nianze tu kwa kushukuru tu ya kwamba katika siku hii ya leo ya Ijumaa tunawatengenezeni taarifa ya habari ya Good Morning Tanzania ambayo tutazungumzia jinsi ya ndugu zetu kutoka katika Jamhuri ya Kongo ambao wamefika hapa zaidi ya miaka 7 mpaka 8, ni kitu gani wanachokifanya. Kwa hiyo katika taarifa hii ya siku hii ya leo tumewatengenezeni taarifa ambayo mtakuwa mkiwasikiliza au American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV nafuatilia baadhi ya ndugu zetu waliotoka katika DRC Congo na sasa hivi wako hapa katika bara la Marekani, ni kitu gani wanachokifanya. Moja kati ya ndugu zetu kutoka DRC Congo anajishughulisha katika mambo ya jumuiya na kusaidia baadhi ya wanajumuiya ambao ni wanatoka katika DRC Congo kuwasaidia katika bima ya afya pamoja na bima ya maisha. Mwingine amejikita zaidi katika mambo ya fani ya mziki. Yeye ni msanii ambaye anajishughulisha zaidi katika kufanya shughuli za entertainment au katika fani ya mziki kwa kusaidia kukuza baadhi ya vipaji vya Watanzania ambao wako katika niseme fani ya mziki na entertainment hapa Marekani. Kwa hiyo basi katika video hizi ambazo tumewatengenezeni au taarifa hii ambayo tumewatengenezeni katika siku hii ya leo, tutawasikia tena ndugu zetu ni kitu gani wanachokifanya hapa katika bara la Marekani, hususan katika jimbo la Georgia, Atlanta pamoja na hapa Columbia, South Carolina. Mimi ni mtangazaji wenu wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, Dr. Patrick Nigula. Kwa hiyo wasikilizeni ndugu zetu kutoka DRC Congo ni kama ifuatavyo wakiongea.
Hello guys, my name is Joven Wachikos. I'm from Congo, but I'm here in South Carolina today just for some business visiting. And I'm a music producer for 10 years. And if you wanna make good sounds, Afrobeats, hip hop, R&B, reggae, any genre of music, so come to us like Wachikos Music. We have a label, and you can even follow us on Instagram, Facebook, and other social media like Wachikos on Facebook, Wachikos Music on Instagram, and www.wachikos.com. For more information, you can just visit our website.
Okay, where in Atlanta? Where are you from exactly? From Atlanta?
The studio right now is based in Lawrenceville. The studio is based in Lawrenceville. So, but you don't have just to come to the studio. You have to schedule your appointment. First, you can call us, or you can go to the website to schedule your appointment.
Thank you, man, for talking with American Swahili News and Swahili Villa Online TV. Thanks, man.
Peace.
Appreciate it.
Good.
Jina unaitwa nani?
Mimi Jack.
Jack,
Yeah.
And Jack, wewe unatoka wapi?
Mimi natoka DR Congo. Ya sehemu za Eastern, mostly Southern Kivu.
Southern Cable.
Yeah.
Uko muda gani hapa Marekani?
Karibu miaka 7.
Miaka 7. Una Marekani kule hapa Atlanta uko sehemu gani?
Naishi Stone Mountain.
Kwa hiyo Columbia hapo unafanya nini sasa hivi?
Oh yeah, mimi I'm a community mobilizer, insurance field underwriter. So I'm just here to mostly help people from my community to get some coverages, mostly in life insurance. Yeah, because you know this is a new domain when it comes to Africans, but people have to actually think about anything which may happen before it happens.
Sasa kwa kifupi tunawaambiaje wa ndugu zetu wa kutoka DRC hapa Columbia kuhusiana na bima ya maisha?
Bima ya maisha ni kitu kizuri sana. Ni ukiwa na bima ya maisha angalau una hiyo amani ya kiakili, ukijua kwamba kitu chochote kinaweza kutokea, angalau familia yako haitaingia katika shida ya kiuchumi. Hivyo ningeweza kuambia ndugu zangu zaidi ambao wanaishi hapa kuweza kukamata hiyo hatua ya kuwa na bima ya maisha, kwa kuwa ni njia moja hapo ya kuweza kuandalia familia wakati ujao.
Sasa wakazi wa hapa ambao ni raia wa Kongo wanaitikiaje msukumo wa wao kununua bima ya maisha?
Kwa kweli unajua mwanzoni kila kitu ni vigumu, inabidi kuelimisha kwanza raia. Hiyo ndio sehemu ya kwanza tunafanya, kuwaelimisha manufaa ya bima ya maisha. Lakini kwa kweli wengi wanaitikia vizuri kwa kuwa wanajua ni hali zinatokea, na kwa hivyo nafikiri kwa wakati ujao wataitikia zaidi.
Asante sana kwa kuungana na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.
Karibu.
Asante sana. Asanteni sana kwa kuungana nasi katika kipindi chetu cha Good Morning Tanzania. Mimi ni mtangazaji wenu wa siku zote Dr. Patrick Nigula kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina, na watakieni asubuhi njema na msisahau kusubscribe na kushare katika channel yetu ya American Swahili News pamoja na Swahili Villa.